Ikambariki. Lakini sasa kuna mtu ameingilia kati ya hizi baraka. Maana imani ya Ibrahim imehama kwa Lutu. Anategemea kwamba mke wake ni tasa, kama hatazaa Lutu anaweza akawa mojawapo wa kurithi, maana ni mwanafamilia. Ilibidi Mungu asema hapana, achilia vita, achilia vita. Angalia kinachotokea, wafanyakazi wa Lutu wakachapana na wafanyakazi wa Ibrahim. Walipochapana, vita ikatokea na ugomvi ukatokea. Ugomvi ulipotokea, Lutu akamwambia mimi naondoka. Ibrahim akamwambia si ugomvi kati yangu na wewe, dunia ni kubwa. Ukienda upande wa kaskazini nitaenda mashariki, ukienda huko nitaenda huko. Angalia inavyotokea matengano. Kuna vita imekuja kwenye nyumba ya Ibrahimu. Ilipokuja ile vita, Lutu akachagua nchi ya Sodoma. Alipoenda Sodoma, saa Lutu anafunga safari kuondoka, Mungu akashuka, anatembea kwenye nyumba ya Ibrahimu, anamwambia Ibrahim, nimekuja. Anamwambia Ibrahim, ninashuka sasa kusema na wewe, maana aliyekuzuia nisiseme na wewe ni Lutu. Kuna watu wanatakiwa kuondoka, awe rafiki yako, awe shemeji yako, awe yeyote, wanatakiwa wakuache. Nasema wakuache, nasema wakuache, nasema wakuache. Hebu sema waniache.
Yeah.
Biblia isemi kwamba Lutu alikuwa mchawi. No, Lutu hakuwa mchawi, Lutu hakuwa na tataa, lakini Mungu hakutaka wewe kwenye malango ya Ibrahim. Kuna watu hata kama sio wachawi, hata kama wanaongea kama malaika, Mungu hawataki kwenye malango yako. Ngoja niseme hivi, ngoja niseme hivi, Mungu hawezi kukuinua alikwamba kwenye mlango wako wamekaa wanafiki bado. Hawezi. Maana akikubariki ni kwamba wanafiki wamekaa kwenye mlango wataharibu baraka. Mungu anachofanya kwanza, anashughulikia mtu, anashughulikia wanafiki, anashughulikia wachawi, anashughulikia wote. Wakishakuacha ndipo Mungu anaachilia baraka. Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa? Punga mkono kama unanielewa Bwana.
Amina.
Mungu hawezi kukunyanyua alikwamba kwenye mlango wako wamekaa wanafiki.
Kabisa.
Mungu hawezi kukuinua alikwamba mnafiki anayekutesa kila siku yuko na wewe, hawezi kuleta baraka. Anachofanya kwanza anashughulika naye. Na leo umekuja unasikiliza injili hii, maana yake kuna wanafiki wataanza kushughulikiwa, waondoke kwanza.
Yeah. Yeah.
Kuna wataabishaji watashughulikiwa.
Yeah.
Kasome hiyo habari. Wakati Lutu anafunga safari na ni vita imetokea, maana Ibrahimu alikuwa ananyenyekea. Kuna watu sio wa kunyenyekea.
Amina.
Ukiona tu ananyoa pua, naondoka, mwambie Farao, nenda.
Amina.
Nenda.
Yeah.
Lut ni mtoto wa ndugu yake. Kwa lugha nyingine ni mtoto wake, lakini ibidi amwache. Hakutakiwa kwenye malango ya Ibrahim. Siko baraka Mungu anataka kuleta kwako, hataki wanafiki washiriki. Hataki waweke mikono. Ili baadaye wasiwe akasema kama sio mimi. Kwa mfano Ibrahim angekuja kubarikiwa wakati yuko na Lutu, Lutu angeinua pua, angemtesa Isaka, angemwambia wewe kama sio mimi nimekuwa na babako, sijui niheshimu.
Kabisa. Kabisa.
Mungu anapangua kwanza hawa majirani, hawa ndugu zako wakae kushoto. Na unajua nampenda Mungu, maana Mungu akitaka kukuinua hakunyanyui kupitia shemeji mtu, hakunyanyui kupitia ndugu yako, anamtoa mtu kutoka Afrika Kusini, anamtoa kutoka Aya. Aya. Mungu akitaka kumuinua mume wako anamtenganisha kabisa na hawa majirani na hawa ndugu zako, anamleta mtu kutoka Sumbawanga, anamleta mtu kutoka Mwanza, anamnyanyua mtu, anakutana naye, anambariki, anambeba, anampa mtaji, anamwelekeza. Tena akiinuka hautasikia majibu kwenye eneo la kwenu.
Amina, amina. Yeah.
Wewe mtu wa kwenu akubebe, ndugu yako akubebe, baba mdogo akubebe, sijui jirani akubebe. Utashangaa jirani mtu anakuja anasema, mwambie wale watoto waniheshimu. Maana kama sio mimi wasingekuwa na hiyo kanyumba.
Ni kweli.
Hivyo hana adabu. Mke wa mtu tu amevaa kitenge anafika, yuma huyu angalie mdunduko, si mimi. Mimi si nimesaidia mume wako. Si aniheshimu. Mungu anawaondoaka.
Yeah.
Anamtoa mtu kutoka Dar es Salaam. Then utakapobarikiwa wanabaki wanashangaa, imetokea wapi? Imetokea wapi? Natamka kinabii, Mungu ainue watu. Mungu ainue vitu. Mungu ainue watu. Asinyanyue jirani mtu bwana. Natamka mtaenda kupokea anointing. Kupokea nguvu ya ajabu.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus name. In Jesus name.
Yeah.
Kila anayekutafuta akaibike. Kila aliyesema akaibike. Sema basi amen. Sema amen. Kuna watu Mungu ataingia.
Ajili yako.
Amina, amina.
Hatainua jirani mtu, hatainua mdogo mtu, hatainua shemeji mtu, hatainua sijui nani, atamtoa mtu ambaye humjui, atamuinua mtu ambaye humjui.
Oh, yeah. Amen. I receive.
Sema amen.
Hallelujah. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna watu si wa kawaida hapa.
Amina.
Kuna watu si wa kawaida hapa. Na mimi ni baba yenu.
Amen.
Nimepewa mbegu ya utajiri.
Amina, amina.
Kazi ya baba ni kuzalisha.
Amen.
Lazima watu wainuke hapa.
Amina.
Lazima watu wapae hapa.
Amen.
Lazima watu wapone hapa.
Amina.
Lazima watu wainuke hapa.
Amen. Amina, amina.
Akitokea shemeji mtu akambeba mdogo mtu, masimango yatakayotokea tajuta. Mungu anamtoa mtu ambaye hakujui, hajui unavyolala, hajui unavyokula. Ndio maana Mungu akamwambia Lutu, Lutu, kwa sababu hutaki kuondoka kwenye mikono ya Ibrahim, kichapo kinakuja. Kuna watu mtachapana.
Amen.
Ngoja. Kuna vita zingine zinakuja kati ya ndugu na ndugu. Wakati mwingine sio shetani, ni Mungu anataka kumtenganisha na huyo ndugu ili apeleke viwango vingine.
Amina.
Unajua kuna vita inakuja, wewe unabaki ndugu yangu, ndugu yangu, Mungu anakwambia ni shambani, huyu ndiye amekaa kwenye lango. Dawa mwache. Tena ukishamwacha kuna mtu utakutana naye.
Amen.
Ukishakutana na huyo mtu utaenda level ya baraka. Ukienda level ya baraka, akutafuta ukiwa level ya heshima.
Amen.
Anichukia bure. Na kuhakikishia kuna watu watakuhepa.
Amina.
Vita inakuja.
Amen.
Natamka vita inakuja.
Amina.
Vita inakuja.
Amen.
Hatuna faida kuishi na watu ambao hawana faida kwenye maisha. Nikwambie mwanangu, usihangaike kupambana na mtu ambaye hana time na wewe.
Kabisa.
Achana nao.
Amina.
Mungu akuletea ambao wanajua thamani yako. Tafuta mtu anayejua thamani yako.
Amen.
Kaa naye.
Amina.
Unasema baba, unasemaje? Sio rahisi unaoneka kwenye nyumba za washirika na kuja ovyo ovyo. Sio rahisi.
Kweli.
Hata ukituma ujumbe, natuma viongozi kama wakina Sefania, kama wengine juzi nimewatuma mahali. Nendeni. Kama imekuwa tatizo kubwa, nakuja sasa baba kukata kisu. Sasa kama ikitokea tatizo nikimbia ovyo ovyo. Kama naenda kunyongwa mimi, waende wao tengeneze njia. Alafu akifika kule ananiambia baba 1 2 3, niambia naanza kuseti network.
Amen.
Mimi ni kiongozi bwana.
Amen. Amen.
Theolojia imelala pia hapo, lakini hatutumii theolojia, tunatumia mafunuo ya Roho Mtakatifu kuleta vitu.
Amina.
Nini kinaendelea? 1 2 3. Imeshindikana, basi nakuja. Njoni. Nikienda pale nimeshajiandaa.
Amina.
Naondoka na visu, naondoka na mikasi, naondoka na kila kitu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nikifika namaliza matatizo. Sio kijana ati mchungaji.
Amen.
Kaja, nimekuja. Sahau. Nikuta hapa nashusha vitu. Nikuta hapa naponya watu.
Amen.
Nikuta hapa nafufua watu. Na leo kuna watu watafufuka.
Amina.
Kuna watu kama umekuja na mtu mgonjwa, hakikisha unarudi amepona mahali hapa. Hautarudi akiwa hivyo.
Amina.
Mungu niliye naye ni Mungu mwenye.
Ufufuo.
Sema amen.
Amen.
Wangapi sasa wameelewa kwamba ikitokea vita kuna vita vingine sio vya kukemea?
Amen. Amen.
Kuna ndugu wakigombana hata kukemea katika jina la Yesu. Nakemea shetani. Hey. Kama Ibrahim sasa angeinuka kwenye maombi katika jina la Yesu. Nakemea mapepo yaliyovamia wafanyakazi. Rama mama shaka, Mungu anaomba pumbavu nini? Vita imekuja kwa kusudi.
Amina.
Kuna vita vinakuja kwa kusudi.
Amen.
Na kuna watu wanatakiwa wakuache ufike mahali fulani.
Amen.
Mungu mahesabu yake anatoa na kuzidisha. Ndio kanuni ya Mungu.
Amina. Amen.
Anaweza akatoa watu au akakuzidishia watu. Ndio kanuni ya Mungu.
Amina.
Punga mkono kama unasema amen.
Amen.
Ametenda, ametenda,
Ametenda, ametenda, Yesu ametenda, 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 Yesu ametenda, atafanya, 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 Yesu atafanya, ainua, ainua, ainua,
ametenda, Yesu ametenda. Oh, ametenda, atafanya. Imba, imba kwa sauti. Atafanya, ainua, atakuinua. Ainua, Sema amen.
Amen.
Maria anasema simjui mume. Ni sawa na wewe kusema mbona sina hata mtaji, familia niliyopo ndio wanaishi kwenye shida, ndio wanafiki wamejaa, inawezekanaje nikawa mkuu? Mungu anakwambia utakuwa mkuu, unasema inawezekanaje? Si ajabu uliwahi kusikia sauti ya mtu kukwambia uliota ndoto unaendesha gari, ukasema mimi wa kuendesha gari ni mimi. Si ajabu uliwahi kuota uko kwenye nyumba nzuri, unasema hii nyumba leo nimeota. Ni ya kwangu kweli? Labda ni mazingaumbwe. Wakati mwingine unaingia kwenye maombi unasikia sauti ikikwambia angalia mafanikio ya familia kwenu. Unaona sehemu pazuri katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu ambaye yuko rohoni hawezi kunielewa. Ndio maana ukiingia kwenye maombi kama unazama katika ulimwengu wa roho utaelewa unachozungumza. Maana mtu akiingia kwenye maombi kama kweli anaomba kutoka ndani na Roho Mtakatifu anasaidia, utashangaa anaomba kama anarusha ngumi, kama anafyeka kitu. Maana yake katika ulimwengu wa roho ni tukio halisi. Anapoomba roho yake na amefunga macho, anaona kitu anachopiga, ni kama anaona mapambano. Lakini mtu mwingine akikuangalia hawezi kuelewa kama hajadipu ndani. Mtu aliyedipu ndani anaweza akazama katika ulimwengu wa roho akachukua vitu vyake. Leo nawaingiza katika ulimwengu wa roho, chukua vitu vyenu. Hebu sema lazima nichukue vitu vyangu.
Nasimama nachukua vitu vyangu.
Maria anasema inawezekanaje neno hilo unaniambia naweza kubeba mimba, halafu unaniambia mtoto ataitwa Yesu, mkuu wa ulimwengu, inawezekanaje? Angalia majibu ya malaika 30 mstari wa 35. Malaika anajibu akisema Roho Mtakatifu atakujilia. Nisomee hilo andiko. Hayo maswali ulionayo, naweza kuendesha gari, naweza kwenda nje za nchi, naweza kwenda Marekani. Mimi nasema nitakanyaga Israel. Na leo tu huduma ikue, nimwache mtu, nitaenda Israel. Tatembea dunia sifi. Lazima nitakanyaga kwanza mataifa mengine. Yeah, hebu sema yeah.
Yeah.
Yeah. Na wewe lazima utakanyaga kila mkoa.
Amina.
Haya, mbona uamini utakanyaga kila mkoa?
Amen.
Nasema utakanyaga kila mkoa.
Amina.
Tena kuna watu mwaka hautaisha, watapigwa simu kwenye mikoa fulani wataenda.
Yeah.
Oh. Neno natamka, lakini mtapokea haya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hebu nisomee mstari. Anasema 35.
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia.
Malaika akamjibu akamwambia, hebu sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sikiliza, neno halifanyi kazi bila Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Yaani ilibidi neno kwanza lije kwa Maria. Ndio maana huwa tukisimama hatuanzi na maombi, hatuanzi kumwaga nguvu za Roho Mtakatifu, tunatanguliza neno. Hebu sema neno.
Neno.
Then imani yako ijiconnect na hilo neno. Iamini kilichosemwa. Alafu kazi ya kufanya sio yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na Roho wa Bwana alitulia juu ya maji, ndipo Mungu akasema kwenu. Maana yake Mungu akitamka neno, malighafi inayotengeneza hilo neno ni Roho Mtakatifu. Ninapokuambia kwa kupigwa kwa Yesu umepona, ninapoweka mikono juu ya mgonjwa, anayekuja kuthibitisha neno ni Roho niliyobeba, anapita kutengeneza uzima, anapita kutengeneza vitu. Ninapokuambia Mungu anakwenda kukupa kazi, amini hilo neno. Ninapokuambia maadui wanasambaratishwa, amini hilo neno. Unapoamini hilo neno, Roho ataenda, maana umeamini, atakwenda kuwashughulikia maadui katika mkono wenye nguvu. Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amen.
Kuna mtu anaelewa mahali hapa?
Amen.
Sema basi amen.
Amen.
Maliza, anasema nguvu
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Kwa nini aseme Roho Mtakatifu zitakujilia? Maana yake neno tayari Maria anatakiwa amini. Anapoamini, akishaamini anamwambia kuna kitu kinaitwa nguvu za Roho Mtakatifu zitakuja kuatamia hilo neno. Maana yake tayari Mungu akishasema na wewe, maadui ni wengi wanaowinda hizo baraka. Mungu anasema naachilia Roho. Wewe Maria amini tu, maana unachokibeba sio cha kawaida. Tutaachilia nguvu na kivuli chake aliye juu zitafunika, maana yake hakitaonekana. Kuna watu mnabeba mimba za biashara, kuna watu mnabeba mimba za kuolewa, mnabeba vitu vingi na shetani anatafuta kuziua ili kuziangamiza. Leo nguvu za Roho Mtakatifu zitashuka kuzifunika, kwamba hazitauawa, zitatimiza kusudi la Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Guse mwenzako mwambie nitainuka tu.
Nitainuka tu.
Ngoja niseme mambo machache hapa. Anaposema nguvu zake, akisema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake zitakufunika kama kimvuli. Adui Asione asije akaharibu anachokibeba. Kuna watu mnabeba vitu vikubwa na wachawi wanaiona.
Amen. Amina.
Na ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao wanabeba vitu vikubwa, ukianza tu mambo unashangaa mapema unasema nye, hatutoki. Hao watu wanabebaga vitu vikubwa. Usije ukashangaa. Na wengine wanashughulikiwa kimya kimya. Wanabebaga vitu vikubwa. Sio kafikiri mtu anajifanya. Maana yake yale mashetani yamekalia. Kwa hiyo akiguswa anasema unanigusa nini? Unanitoa nipeleke wapi? Hapa ni makao yangu. Ukifunuliwa katika ulimwengu wa roho, ukapewa macho ya kuona, utatamani kukimbia dunia hii. Sio kile unayemwona ni mtu. Kuna wengine ni mafisi. Mungu akufungua moyo wa mtu wako au ndugu yako unayekaa naye. Kuna mwingine angekuwa na uwezo akasema asubuhi ufe, unakufa. Ni ile tu hawana uwezo.
Kweli.
Sante Mungu ametupa nguvu. Kama unatumia nguvu za giza leo utarudi na nguvu ya ajabu.
Amen.
Waanze kuparalyze wadondoke wengine. Sasa sikiliza niseme jambo fulani. Uko tayari?
Amen.
Anasema Roho atakujilia juu yako. Namba 2, na nguvu zake aliye juu zitakujilia. Unaweza ukawa na roho ukabaki una roho, lakini nguvu za huyo roho hauna. Unaweza ukawa na roho. Wakristo wengi wana roho, lakini nguvu za hiyo roho hawana. Wakristo wengi wanasoma Biblia. Wengine hata ukiwaambia hebu nitajie vifungu vya Biblia, anakuambia imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo, imejaa hapa, lakini nguvu za kusababisha hilo neno liwe active, lizae matunda hawana. Watu wengi wana roho, nirudie, wana Roho Mtakatifu, lakini nguvu za hiyo roho hawana. Ngoja utanielewa. Ngoja utanielewa. Unaweza ukawa na mzazi. Unaweza ukawa na mzazi kabisa, usifaidi matunda alionayo huyo mzazi. Wakati huo huo mwingine anafaidi matunda ya babako. Sijui kama kuna mtu anayeelewa.
Amen.
Unaweza ukawa na baba, usifaidi heshima ya huyo baba. Wakati huo huo ndugu yako mwingine akafaidi heshima ya babako. Tofauti sio kwamba babako ni mbaya, tofauti ni wewe mkini umeshindwa kukaa na baba yako. Kwa hiyo mwingine akafaidi hiyo heshima, wewe usifaidi. Kuna watu wananielewa mahali hapa jamani?
Amen.
Nakwambia vitu vikubwa hujaelewe.
Amina.
Watu wengi wana roho lakini hawafaidi matunda ya roho. Watu wengi wana Mungu lakini hawamfaidi wa Mungu. Oh, unaweza ukawa na Mungu, ukawa na Mungu asiyejibu. Wakati huo mwingine akawa na Mungu anayejibu.
Amina.
Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amen.
Sema leo nataka Mungu anayejibu.
Leo nataka Mungu anayejibu.
Sema nataka Mungu anayejibu.
Nataka Mungu anayejibu.
Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amen.
Naona uwepo katika ulimwengu wa roho. Ninaona wachawi wanakimbia mahali. Nasema watashughulikiwa leo, leo. Sema leo.
Leo. Amen.
Wakristo wengi wana roho, lakini nguvu za huyo roho hawana. Kwa lugha nyingine, nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zinazodhihirisha hilo neno unalobeba. Okay. Kama Mungu alikuahidi utajenga nyumba, hauwezi ukajenga hiyo nyumba mpaka Roho amekuja kudhihirisha. Maana kuna roho zinakuzuia hilo neno, hiyo ahadi, hizo baraka isitimie. Inahitajika nguvu nyingine. Okay, ngoja nitoe mfano. Ninaweza nikakuahidi milioni 10. Nikakwambia tayari nakuahidi milioni 10. Kesho au wiki ijayo njoo chukua. Ukaamini. Lakini inaitakiwa nguvu ya kuchukua hatua kufuata. Kama utachukua hatua, inaitakiwa nguvu ya kudhihirisha hicho nilichokuahidi. Neno kama neno alifanya kazi. Ndio maana Mungu alipokuwa anatamka hafanyi, Roho Mtakatifu anasema alitulia juu ya maji kuzitengeneza na kuthibitisha kinachosemwa. Mungu anisaidie.
Amen.
Mungu anisaidie.
Amen.
Mungu anisaidie.
Amina.
Mungu anisaidie.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4, mtu mmoja nisomee. Kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Kuna mtu anajua kufungua Biblia chap chap? Sio ambaye anaambiwa fungua Biblia nenda mwanzo. Zaburi 105 mstari wa 4. Soma haraka kama umepata. Hawajapata.
Nitasoma.
Soma.
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Hebu tusome wote. Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Na nguvu zake. Zake. Utafuteni uso wake siku zote.
Utafuteni uso wake siku mpaka hapo.
Zote.
Mtakeni Bwana na nguvu zake. Inamaanisha unaweza ukawa na Bwana usiwe na nguvu zake, au usione matendo ya huyo Bwana. Ndio maana mtu anaweza kumwombea. Ndio maana anaposema mtakeni Bwana na nguvu zake, msema na Bwana na nguvu zake,
Takeni Bwana na nguvu zake.
anamaanisha watu wengi unaweza ukawa na Mungu ukabaki ni Mkristo juu unaenda kanisani, lakini nguvu za huyo Mungu sionekane. Okay, ngoja nikupe mfano. Tofauti sisi watumishi, mtu anakuja hapa tunamwombea anapona. Hata wengine leo ni wageni, mmetoka kwenye makanisa yenu, mmekuja hapa. Kwa nini? Mmesikia taarifa pale panaponya, pale kuna nguvu za Mungu. Lakini ulikotoka sio kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo na anafanya kazi. Tatizo tumetofautiana vitu viwili. Unaweza kukuta huyo mtumishi ana Mungu vizuri na anahubiri vizuri, lakini nguvu za huyo Mungu hana, lakini anamjua Mungu. Ndio maana kuna mtumishi unampelekea mgonjwa, anamwombea anampona. Kuna mwingine unampelekea haponi. Why? Tumetofautiana power. Hivi kuna mtu amenielewa mahali hapa?
Amen.
Ndio maana nawaambiaga watumishi wengine, msipambane na mtumishi ambaye labda ana power watu wanapona, usipambane naye. Wewe kama Mungu amekuita una Mungu, hubiri hivyo hivyo. Maana hata usitafute kuwa na watu wengi. Kama Mungu alipanga utakuwa na watu 50, hubiri hao 50. Hubiri hivyo hivyo, maana tumetofautiana.
Amen.
Mwimbaji mmoja akaimba akasema, tusimalizane, maana neema yetu ni tofauti, tumetofautiana.
Amen. Amen.
Na watangazia maadui zako wasikumalize, tumetofautiana.
Amen.
Tumetofautiana.
Amina.
Na watangazia wanaokuchukia wasikumalize bure.
Amen.
Neema alionayo na ulionao ni tofauti.
Amina.
Tumetofautiana nguvu. Ndio maana mtumishi mmoja anamwombea mgonjwa apone.
Amen.
Akienda kwa huyu akimwombea anapona. Tatizo sio hawana Mungu. Yule mtumishi ana Mungu, lakini hana nguvu za huyo Mungu. Ndio maana nasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
Zake.
Unaweza ukawa na Bwana usiwe na nguvu zake. Kuna mtu amenielewa hapa?
Amen.
Wote hapa hamjamfuata Elisha, mmefuata alichobeba Elisha.
Amen.
Na hamjamfuata alichobeba Elisha, mmefuata nguvu ya Mungu.
Amen.
Nataka kuona nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Na leo watalia wacha ulikotoka watakuacha katika jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Sema amen.
Amen.
Mtu mmoja aliniambia, ninaye bosi, lakini sifaidi huyo bosi katika maisha yangu. Kuja kucheki huyo bosi ni mtu ambaye anafahamika na amesaidia watu wengi. Nikamuuliza, umesema umtaki huyo bosi? Akasema simtaki na sifaidi chochote kwa huyo bosi. Nikamwambia why? Akasema sioni faida ya kuwa na huyo bosi. Nikaja kuchunguza, yule bosi anayemkataa, watu wengi wamefaidika kupitia yeye, wengi wametajika kupitia yeye, wengi wamepona kupitia yeye. Nikaja kujua shida sio bosi, shida ni yeye. Maana huyo bosi ambaye anasema hafaidi, hafanyi chochote, anasaidia wengi. Tatizo la huyo mfanyakazi ni kwamba ameshindwa kumjulia bosi wake. Tatizo la Wakristo wengi sio kwamba hawabarikiwi, sio kwamba wainuliwi, wameshindwa kujua nguvu za Roho Mtakatifu zinavyofanya kazi, wameshindwa kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Amina. Amen.
Tatizo sio kanisa. Unajua haya madhehebu ni madhehebu tu, ni majengo tu, lakini ndani ya hilo jengo unalishwa nini? Unapokea nini? Chakula gani unalishwa? Ndicho tunachotofautiana. Kanisa halina shida. Na nikwambie mwanangu, usiende kumkosoa mtu na imani yake. Maana ukimkuta Mluteri anaamini imani ilionayo ndio itakayonifikia mbinguni ndio sahihi. Ukimkuta Katoliki anaamini imani alionayo ndio sahihi. Ukimkuta Mpentekoste ndio kabisa anaamini imani yake ndio sahihi. Ukikuta Muislamu anasema hii imani ndio sahihi. Kwa hiyo usimkosoe mtu imani ya mtu, usimkosoe mtu na imani yake. No, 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 no. Ila kama wewe umemjua Mungu, mfanye mwenzako ajue Mungu uliye naye kwamba ana nguvu kuliko wewe aliye naye. Kwa hiyo usikosoe imani ya mtu.
Amen.
Na nikushauri mwanangu uliyenisikiliza, usikosoe madhehebu ya watu, achana ilivyo.
Amina. Amen.
Isipokuwa muombe Mungu, Mungu akaonekane, Mungu akathibitishe vitu.
Amina.
Maana Mungu akakionekana, watasema Mungu wa Elisha ndiye Mungu, Mungu wa Elisha ndiye Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tusipambane na dini, tuachane na dini.
Amen.
Tafuta nguvu za nini?
Amina.
Za Roho Mtakatifu. Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amen.
Ndio maana wengine mnapigwa hapa vita, lakini hamjali.
Amina.
Hamjali.
Amen.
Haijalishi nani amekuja ni unaona, kama unataka naondoka. No, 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 no. Hey, nataka no, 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 no. Nilichoona Tu eti rudi hivi hivi. Nilichoona pale, ninachoona pale, ninachoona pale, hata kama bado sijatendewa mimi, lakini nilichoona watu wakisema, nilichoona watu wakishuhudia, sihitaji unitoe. Ninakutamkia mwanangu, Bwana akuweke viwango vya heshima.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa tangu amekanyaga hajawahi kutendewa, lakini kutokana na anakosikia matendo ya Mungu anasema no, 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 nilisikia na ninaamini na nimekanyaga, na huyo mtu Mungu anatembea naye, Mungu atafanya naye, Mungu atamuinua.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amen. Amen.
Punga mkono, sema nainuka katika jina la Yesu.
Nainuka katika jina la Yesu.
Oh,
Amen.
sema amen, sema amen, sema amen, sema amen.
Amina. Amen. Amen.
Ndio maana katika madhabahu moja wengine wanamuona Mungu na wengine hawaoni. Tofauti iko katika nguvu na jinsi wanavyoona. Wangapi leo wanaamini tatamka vitu wataona?
Amen.
Wangapi wanaamini tatamka vitu atatokea vitu?
Amen.
Unajua siku moja mtu mmoja ni wa hapa hapa, sijui leo simuone, akaniambia hivi, baba, hii madhabahu yako naipenda, mimi nimeshafaidi mengi. Nikamwambia ni Mungu bana, tumpe Mungu sifa zake. Mimi ni mtu wa kawaida tu, hata sijioni. Akaniambia hivi, kwani hata kama ni Mungu, wewe si ndio umekubali? Wewe sisi ndio tunakuona, wewe ndio umuone huo Mungu wako, sisi tunamuona Mungu ndani yako.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ukituambia tumpe Mungu sifa, lazima tu, yani tunapitisha hiyo sifa kwako, maana tunamuona Mungu ndani yako. Kama usingekubali Mungu akutumie, kwani tungemuona? Nikamwambia ni kweli, ni kweli, lakini sifa apokea nani? Jemedari wa vita. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Akasema nimemwona Mungu sana. Tatizo tumetofautiana nguvu. Tumetofautiana. Na Mungu anapotaka kukufanya kuwa tajiri, atahakikisha anakupeleka kwenye mikono ya mtumishi anayeamini kuhusu utajiri.
Amen.
Okay. Mungu anapotaka uwe profesa, ataamini anakuchomoa kwenye madhabahu akukutanisha na msa wako anayeamini kuhusu profesa.
Amen.
Mungu hawezi kukubariki ni kwamba uko mahali wanaosema ukibarikiwa bana, kubarikiwa, matajiri watachoma moto, wale wenye mali zote hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu akupeleki hapo. Atahakikisha anamleta mtu ambaye mko sawa, ataungana na unachokibeba. Atahakikisha analeta mtu ambaye analingana na kitu unachokibeba, ili akisema kitu kinaungana, kinakuwa fire.
Amen. Amen. Amina.
Ninakutamkia nyanyuka, receive it today.
Amina.
Ametenda maajabu nami siwezi kuelewa,
Nami siwezi kueleza,
siwezi,
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
siwezi kuelewa. Oh, ametenda,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
ametenda.
Ametenda maajabu.
35 malaika inabidi amfundishe Maria kuwa nguvu za Roho Mtakatifu zitakuja juu yako na atakufunika, ili hicho unachokibeba hakitauawa na au kuibiwa, kwani tayari una maadui watakaopingana na jambo hili au neno la ahadi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Leo kuna watu nitasema nao, na hata nikiwa naombea hivi, kuna watu wameshakamata maneno yao. Na unajua unakamataje maneno yako?
Amina.
Unaweza ukasema neno lipi ambalo la kwangu kwenye ibada. Mhubiri anaweza akahubiri kama na nguvu za Mungu, unashangaa kuna mahali itafika, utashangaa yes, hili hii alichosema hii ni ya kwangu, hii ni ya kwangu. Hii alichosema hii ambayo inataka kamata, hiyo ndio cha kwako.
Amen.
Hilo neno ndio la kwako. Na hilo neno ndio Roho Mtakatifu atafuata kuthibitisha. Hivi kuna mtu hajanielewa. Unaweza ukaja kwenye ibada Mungu akasema na wewe na ukajiuliza amesemaje na mimi. Hilo neno ambalo limetouch moyo wako, limekusisimua, ndio la kwako.
Amina.
Na hilo neno ndio Roho Mtakatifu atakufuata. Ndio maana unashangaa kuna mtu, kuna saa mtu anaguswa, unashangaa nasikia kupanda mbegu.
Amen.
Tayari hiyo ni cha kwake, hicho ni cha kwake.
Amen.
Ninatamka ulichopokea ni cha kwako.
Amina.
Roho Mtakatifu atafuatilia kuthibitisha na atakilinda, maana tayari adui ameona tayari kuna kitu Unachokibeba.
Amen. Amen.
Sema amen basi kama unabarikiwa.
Amina.
Sema amen kama unabarikiwa. Pili, kwa hiyo kinawekwa ulinzi, kinawekwa ulinzi.
Amen.
Lakini Maria, utakapoona kukataliwa na vita, kumbuka neno ambalo nimeshasema, na wewe usije ukaacha kutafuta uso wa Mungu na kumkumbusha, ili utakapokuwa unapita uwe jasiri kuona upenyo mbele yako. Maanake Mungu anaposema na wewe anamwambia Maria, nguvu za Mungu zitakufunika. Kwa hiyo Maria, kwa sababu umeamini, neno hili ambalo limetoka mbele za Mungu, narudisha jibu kama malaika. Nguvu za Mungu zinapewa nafasi ya kukushughulikia. Kuna watu mnakuja hapa natamkaga tu maneno, hata siendi na nyie, mnaondoka na hizo nguvu. Tena hizo nguvu ukifika kwenye ofisi uliopo, unashangaa wanafiki wote wanakuja wanaropoka mbele yako.
Amen.
Unashangaa waliokuwa na kusema wanaanza kukuogopa wenyewe.
Amina, amina.
Unashangaa waliosema utaondoka kwenye hiyo ardhi, unashangaa wanafunga vinywa waongee tena.
Amen.
Why? Kuna nguvu utaondoka nayo na kuna neno liko juu yako mwanangu jioni ya leo.
Amen. Amen.
Sema napokea neno katika jina la Yesu.
Neno katika jina la Yesu. Amen.
Yaani nakwambia kuna watu leo mtaondoka hapa, siko na nyie nyumbani, lakini nataka utembee na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina. Amen.
Hicho biashara, hiyo mbegu ya biashara, hiyo mbegu ya mafanikio, hiyo mbegu ya afya, hiyo mbegu ya kumrudisha huyo mwanaume itakuwa ndani yako.
Yeah.
Ukikanyaga hiyo ardhi, Roho wa Bwana asimame kupambana na roho zote za kuzimu.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amina.
Punga mkono kama unaelewa kitu hapa.
Amen.
Mstari wa 37 malaika anamwambia hakuna neno gumu kwa Mungu. Alafu mstari wa 38 Maria alipokea neno hilo, maana yake akaamini. Ndipo malaika anaondoka kupeleka majibu kuwa message imeshapokelewa. Sikiliza, siku zote Mungu hawezi kukubariki mpaka umemwelewa.
Amina.
Mungu hawezi kukuinua mpaka umemwelewa.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Mungu hawezi kukubariki na hujui anayekubariki ni nani. Mungu anataka anapojifunua ujue anayejifunua ni Mungu niliyemuona mahali. Ni neno iliyotokea mahali. Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amina.
Samahani nikitoa ushuhuda na sio ushuhuda, ni kitu cha kweli. Jana mwanangu huyu aliniambia alienda mjini kwa gari. Samahani lakini nikutolee mfano. Samahani usitaje mtu. Akanitumia ujumbe akasema ameingia kwenye heist, akakuta mtu mmoja anaongea kwenye gari haswa. Anaongea kuhusu mimi. Anasema hiyo madhabahu acheni tu. Acheni tu. Akaniambia anaropoka tu kwenye gari watu wamejaa. Mchungaji Elisha, wewe ni wacha tu atakaye sijui. Alikuwa anasemaje mwanangu? Usimtaje mtu. Nitajie kidogo. Kuna kitu nataka niseme hapa iwe fundisho. Alikuwa anasemaje ulipomkuta anaongea?
Alikuwa anasema yani ile madhabahu ya yule mchungaji, sijui mchungaji nani, sijui mchungaji nani yule.
Hajui hata jina.
Akawa anasema sijui mchungaji nani yule. Akakumbuka akasema mchungaji Elisha. Yani hiyo madhabahu iachwe tu.
Iachwe tu. Hii madhabahu iachwe tu.
Iachwe tu. Akasema iachwe tu. Mpaka nikamwambia kwa nini? Akasema
Kuna kitu nataka nikufundishe mwanangu. Kuna watu leo sio wa kawaida watatoka hapa. Mwangalie mwenzako mwambie usije kimwili hapa kimazoea. Ninachotaka hapa, nataka uondoke na nini? Na kitu. Na kitu. Na kitu. Sema ya.
Yeah.
Juu yangu Mungu amenipa neema. Ile neema itakuwa juu yako. Nitatamka neno, Mungu atakwenda kuthibitisha.
Amen.
Kuna vitu viwili Mungu anaweza akathibitisha. Ukisoma kitabu cha Samuel, anasema Mungu akathibitisha neno la Samuel, sio neno lake. Maana mtumishi yote ambaye anamjua Mungu sawa sawa, anaweza akakwambia kuanzia leo naondoa matatizo yako. Mungu hajasema naye, lakini kutokana mbingu inamfahamu huyo mtumishi na huyo mtumishi ana agano na mbingu, Mungu anathibitisha neno la mtumishi wake kwamba utakwenda kupona. Na Mungu anaweza akasema na mtumishi wake, aseme na watu, na Mungu akathibitisha pia neno lake. Kwa hiyo Mungu anaweza akamthibitisha mtumishi wake, akathibitisha pia na neno. Nimeshahama. Akwambiaje?
Akawa anasema yani kuna siku nimekuja kwenye hiyo madhabahu.
Kuna siku alikuja hapa.
Akasema
Kwenye gari sasa. Watu wamejaa kwenye gari.
Kabisa.
Kumbe sasa hivi kuna watu hata yani mimi sijui wananisema tu. Yaani kuna watu wanashuhudia tu habari za Yesu. Atakayeanza kwenda kushuhudia leo ni wewe ndio utakayepita sera. Utashuhudia matendo makuu ya Bwana kwamba amefanya.
Akasema alipokuja akawa ameweka nadhiri kama Mungu akinipa kazi nitamtolea mshahara wangu wa kwanza.
Ehe.
Baadaye Mungu akatenda akampa kazi.
Akampa kazi baada ya kuweka nadhiri. Akampa kazi.
Akampa kazi.
Nini kimetokea?
Akasema nikafanya uzembe, akawa haji tena madhabahuni.
Yaani alipopata kazi akasahau. Hajarudi tena. Maana kazi zimekuja, pesa zimekuja.
Hajarudi.
Kinachopatikana madhabahuni kitunze kwa madhabahu. Kinachopatikana kwa waganga nenda katunze kwa waganga. Usichanganye, utalipuliwa. Unanielewa vizuri? Kama umepata watoto kupitia nguvu za giza, rudi huko huko. Kama umepata kwa njia ya Mungu, tengeneza kwa njia ya Mungu. Hivi kuna watu wananielewa mahali hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amina.
Kinacho Mungu akikubariki madhabahuni ukaona neema, usiache hiyo madhabahu. Asilimia kubwa watu wakitendewa anakaa karibu mwaka. Saa anakuja ameminywa. Na sometimes wanakuja hapo, wanakuja na amen baba. Ana 500 najua. Haji kuamini kwenye neno, anakuja hapo. Nini? Na kwanza anaona aibu. Nilikuwa na kazi imeharibika. Kwa hiyo hajaja akae kwenye kiti, ndio maana anataka aje anieleze direct. Jamani, sitafuti pesa, ningekuwa natafutaga pesa, yaani nisingekuwa hivi, hata nisingekuwa naombaomba ila kujenga kanisa. Ningetaka kurubuni, ningetaka kupiga madola hapa. Kwani wangapi wanasaidiwa hapa? Wangapi na wapo nabii hapo na inatimia?
Wengi.
Wangapi na watamkia mambo yananyooka?
Wengi.
Nikiamua kukwambia rapa rapa shantara siku 10 unakufa puzi wewe. Unaleta. Lakini natembea hivyo hivyo, sina tamaa. Namwamini Mungu. Baraka zangu ni nyingi. Mungu ameniambia niwabariki kwanza, nyie mtainuka. Kwanza hakuna tajiri kama mimi, hamna kitu nyie. Yaani kama una nyumba unaringa kwamba una kitu, ukicheza na kushusha kama pona, kugusa kama panya. Una kitu. Sasa kama una uwezo wa kutamkia ukapata, mimi ndio ninazo zaidi yako. Mtu anakuja hana mimba, namwambia pokea mimba. Foroko. Na mimba inatungwa na amehangaika. Si mimi na kila kitu. Nina kila
Kitu.
Charles alikuja hapa nikamtamkia. Nasema tu asante Mungu. Jana akaniambia yani hata mganga yote akitokea hapa ndio mganga wangu. Na anatoa pesa, angalia tunatengeneza mazingira, anatoa pesa. Fulani tengeneza mazingira ya kanisani. Sasa hiyo ndio baraka. Unawekeza mahali pale ili madhabahu ikutambue. Nitakuja kufundisha madhabahu ikikufahamu, madhabahu ikikujua. Nitakuja kufundisha nafikiri kati ya Ijumaa au Jumapili. Madhabahu ikikutambua, hata kama utasafiri nje za nje, madhabahu inakutana na madhabahu zingine kukulinda. Sasa watu hawajui kuwekeza kwenye madhabahu. Ndio maana Yesu akasema mahali palipo hazina yako ndipo roho yako itafanyaje? Maanake kuzimu ikitumwa kuja kushughulika na wewe, madhabahu ya Alfa na Omega yenye agano inawaambia alo, Elisha tunaye, madhabahu iko, jina la huyu mtu liko pale, usiguse vitu vyake. Nitakuja kibibilia ipo kabisa. Sasa uko kwenye madhabahu ambayo ina agano. Mchungaji wako mwenyewe hata ana agano. Madhabahu yenyewe haina agano. Mungu anatafuta madhabahu ambaye italinda vitu vya watu. Watu wakiweka miguu, ulinzi unaenda kwenye mifugo. Watu wakiweka miguu, ulinzi unaenda kwenye ndoa zao. Watu wakiweka miguu, ulinzi kona zote inatokea. Na kutamkia umekuja hapa, pokea ulinzi.
Amen.
Maliza mwanangu, niingie kwenye maombi.
Akasema akaja itengua ile nadhiri aliyemwekea Mungu.
Ehe. Ehe.
Akasema ile kazi ikaja ikafa. Akafukuzwa.
Kazi ikafa. Ikafa eh? Akafukuzwa.
Akafukuzwa.
Akakumbuka remote ya Elisha.
Akasema mbona kama vile niliwekaga nadhiri kwenye madhabahu.
Ndiye anakumbuka.